Sikuwa na shaka na mke wangu kwamba anaweza kunifanyia jambo kama hili. Kwa hiyo mimi najua ananipa mapenzi. Kwa hiyo alivyokuja akafungua suruali yangu, akashusha bukta, akaendelea kushika mume wangu. Baada ya kusimama akakata na kisu yenye ncha kali kinyama. Kuja kujicheki sina sehemu ya siri, ameng'oa yote. Kwa hiyo ilivyokatwa kwenye shina kabisa, ikabaki sasa korodani pia imeathirika kwa kuchongwa. Akatupa. Baada ya kutupa akachukua blanketi ile nzito, akaendelea kuninyonga naye. Akaninyonga. Sasa ile blanketi huwezi kutoa hewa ndani ya hiyo blanketi kwa sababu ni kubwa. Nikapambana nikilia huko ndani ya blanketi. Tukapambana naye nikilia hewa kawa sasa huko ndani, kumbe amefungulia redio sabofa. Kwa hiyo sauti haitoki nje. Nikaendelea kupambana naye hapo ndani mpaka nikatoka naye hadi nje. Ndio sauti ikapaza, watu wengine wakasikia, wakaja wakanisaidia. Nimeletwa hospitalini saa 7 huko huko, tukaja nikasaidiwa, nikapigwa operation. Ndio.
Daktari anakuambiaje? Kuna namna ya kupandikiza labda uume mwingine?
Daktari niliongea naye juzi akasema daktari mkuu alikuwa sijui yuko wapi. Kwa hiyo ingewezekana ikiletwa na nani itarudishwa, lakini baada ya kuja kuhojiana tena akasema imeshapoa, haina kazi yote tena ya kurudishwa. Kwa hiyo
Labda uume sasa hivi uko wapi?
mume yuko nyumbani, vijana wameniambia yuko nyumbani.
Hajaona ujumbe wote kwenye simu yako ambayo labda unahisi ulimvuruga?
Sasa hapo siwezi jua kwa sababu simu yangu ilipotea ndani kwa njia ya kutatanisha. Ilipotea, tulikuwa ndani, simu yangu ikapotea, nikatafuta mpaka leo naitafuta sijaipata.
Siku ngapi kabla ya tukio?
Ya, simu imepotea kama kwenye tukio, kabla ya tukio imepotea kama siku 3 hivi.
Siku 3 nyuma. Na kwenye hiyo simu huwezi kumzuia mtu kutuma ujumbe au kuwasiliana na mtu yoyote.
Ni simu ndogo tu, kwa hiyo waga napigwa na wafanyabiashara. Wengine wanayeniuzia miogo, wengine wanayenitia mamizigo mbalimbali ndogo ndogo. Kwa hiyo sasa ndo tunafuatia na hiyo simu. Kwa hiyo simu ilipopotea niliathirika hata kikazi. Kwa hiyo
Na ndani mnakaa wawili tu pamoja, yeye pamoja na wewe, kwa hiyo na yeye.
mimi tu mwenyewe naye
Kwa hiyo kwenye simu tunaweza kusema labda alipata ujumbe uliomfanya akavurugikiwa, akauamini labda na mtu mwingine akapata hasira kwa sababu anakupenda.
sijajua, kwa sababu ningesema ningejua kwa sababu ingekuwa sasa amepata anayo simu au amechukua simu yangu kama yeye, ningeweza kusema amempigia labda mfanyabiashara au mfanya kazi yoyote akaongea naye vibaya, lakini sasa simu yangu ilipotea, siwezi jua kwamba yeye ndiye ako na simu yangu au sijui mtu yoyote, lakini simu yangu ilipotea kwa njia ya kutatanisha. Mimi mke wangu sina shida naye. Sina shida naye sababu kati ananikata sikuwa nafita naye, kati tunaishi kufanya kazi ya harakati sikuwa na shida naye. Kwa hiyo mimi siwezi sema ahukumiwe wala afungwe. Kama serikali itamwachia ataachiwa tu akaendelea na maisha ya nyumbani kwao na mimi niendelee na maisha ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo
Wewe binafsi unamsema.
yani mimi sina difu na mimi nachoomba hapa Mungu aniponye, sababu hata nikisema afungwe sintapata msaada yote. Kwa hiyo bora aende kwa wazazi wao kama nilivyomrudishia kumletaga. Sasa kwa hiyo amenitendea hayo, mimi sintaweza ishi naye. Kwa hiyo bora angemwachia tu mimi ni aende kwa wazazi wao na mimi nibaki kwa wazazi wangu. Mimi kupata watoto tena sina uwezo hiyo. Sina uwezo ya kupata watoto tena mke wangu. Kwa hiyo mimi sina tena uwezo wa kupata watoto sababu amenikata sehemu yangu ya kiume. Nawashauri tu wanawake wengine wasifanye jambo kama hili, kwa sababu unaweza ukatumia hasira mwishoni ikawa hasara. Sababu mpaka leo najiuliza mke wangu alipatwa na nini? Sababu tulikuwa tuna ndoto ya maisha wawili, lakini sijui alichompata nini. Kwa hiyo mimi mke wangu nakusamehe tu. Nawasamehe kwa jumla wanawake wengi waliofanya matatizo kama haya au wengine ambao wanakutana na matatizo kama haya. Kwa hiyo wanawake wote dunia nzima, Tanzania nzima na nchi zingine, nawashauri asiwe na hasira ya kufikiria na kutenda jambo kama hili, kwa sababu Unakuwa pia hata ule mama alionizaa au aliyomkuzaa wewe wanabaki kulia siku nzima mchana. Kwa hiyo na wanaume pia wasifanye kitu kama hichi, kumjeruhi mwanamke, kumfanya kitu yoyote. Na wanawake pia wasitujeruhi, kwa sababu ni wazazi wetu, hao ndio wanatuogesha, hao ndio wanatulea. Kwa hiyo nashauri waache tu jambo kama hili, kama wazazi wasitufanyie jambo mbaya kama sisi wanaume, kwa sababu sisi wanaume saa nyingine tunaweza kutukuta tuko mambo mengine, tunaweza kutukuta tuna mawazo mengine. Kwa hiyo anaweza akatufanya jambo lolote, kwa sababu sisi wenyewe saa nyingine tunachoka na maisha. Kwa hiyo nawashauri tu wanawake wengine wasikuwe na jambo kama hili kwenye mawazo zao ya kufanya jambo kama hili.